Mtazamaji wa JKU Habari Online TV, tupo katika ujenzi wa soko la Mwanakwerekwe ambapo Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar JKU kupitia mkuu wa JKU Afande Kanal Makame Abdallah Daima, Jeshi la Kujenga Uchumi limekabidhiwa ujenzi wa mradi mkubwa wa soko la Mwanakwerekwe, ambapo tumeweza kuona Jeshi la Kujenga Uchumi likitekeleza agizo hili la Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, ambaye pia ni kamanda mkuu wa idara maalum za SMZ. Tumeweza kuona jitihada hizi za Jeshi la Kujenga Uchumi katika kuhakikisha wanatekeleza maagizo ya kamanda mkuu wa idara maalum za SMZ. Wamejenga soko hili kwa ustadi mkubwa, kwa kiwango kinachohitajika, lakini kwa kuzingatia thamani ya fedha pamoja na muda uliopangwa. Tumeweza kuona tangu soko linaanza, lakini na uendelezaji wa soko hili ikiwa ni nyakati za usiku na mchana, maafisa wapiganaji pamoja na vijana wa ujenzi wa taifa wakishiriki kwa 100% kuhakikisha kwamba soko hili linaenda kumaliza kwa wakati, lakini katika ubora uliopangwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Rais mpendwa wa awamu ya 8 Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona sasa hivi hatua za mwisho hizi zikifanyika, ambapo usafi katika maeneo mbalimbali ya soko hili, tumeweza kuona wapiganaji vijana ujenzi wa taifa wakiwa katika harakati mbalimbali za usafi ili kuonyesha kwamba soko hili linaenda kumaliza, ikiwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi tunatarajia aweze kuja kutufungulia soko letu hili, na tumpongeze Afande Kanal Makame Abdallah Daima kwa jitihada zake na kuhakikisha kwamba anawaongoza maafisa wapiganaji pamoja na vijana ujenzi wa taifa, sambamba na kuwahamasisha kuhakikisha kwamba wanatekeleza maagizo haya ya serikali ambayo ni kutoka kwa kamanda mkuu wa idara maalum za SMZ. Endelea kutufuatilia na tutakujuza kila hatua ya soko hili hadi pale ambapo soko hili litakabidhiwa kwa wananchi na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Tukumbuke kwamba soko hili awali lilianza na kampuni nyingine, lakini baada ya kushindwa Jeshi la Kujenga Uchumi likabebeshwa dhamana ya ujenzi huu, na sasa hivi tumeona hatua kubwa ya maendeleo inayofanyika katika kuliboresha soko hili. Endelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu.